E bwana, mambo ni moto, mambo ni fire huko mtandaoni sasa. Mfanyabiashara maarufu wa vipodozi Niffer ameendelea kumjibu aliyekuwa mume wake wa zamani. Amejibu hoja zote zinazozungumzwa mitandaoni kuhusiana na kauli yake aliyotoa hivi karibu, aliyosema kwamba asiingiliwe katika biashara alizokuwa anazifanya alipokuwa mume wake, wala asitumie jina lake. Sasa baada ya kutoa kauli hiyo, mjadala ulikuwa mwingi na wengine wakamshambulia Niffer katika comment wakisema, mbona wakati ulivyokamatwa huyo aliyekuwa mume wako alipambania na alikuwa anakuja mpaka mahakamani, kwa nini leo unaongea maneno yote hayo? Sasa tumekuwekea video yake Niffer akiwa anajibu tena juu ya watu kuhoji, twende tukamsikilize.
Kuna comment nyingi sana nimeziona Instagram, wapi, watu tofauti tofauti watengeneza vi content vyao na nini, wanajaribu kuelezea situation yangu ambayo hata wao hawaijui. Naomba niseme kitu kimoja. I'm a business woman. Mpaka uone nimetoka nimekuja mtandaoni kusema moja mbili tatu haiko hivi, tafadhali nisihusishwe. Mimi Niffer kwa nilipofikia sasa hivi, ujue iko sababu ya msingi. Hakuna mtu kwenye hii dunia atakuwa na mtu mzuri ambaye anajua kabisa this person is my ride or die kwa ulimwengu wa sasa hivi ulivyo, akamwacha mtu aondoke. Tunaelewana? Mwenyezi Mungu alinipitisha gerezani makusudi. Labda alinipitisha kule kuniambia, we mtoto, usipokuwa makini ni huku tena nitakapokurudisha. Ni huku. Alinipitisha makusudi kwamba ukiendelea kuna vitu kufumba macho ndo huku nitakapokurudisha. Sitaki kuongea sana. Najua mnanitrigger, mnanitrigger, mnanitrigger. Kuna vitu mnataka niongee. Sitovizungumza mpaka siku itakapofika mwenyewe ambaye anahusika na hili jambo lote atakaponitrigger na yeye ndo nitaongea. Kwa sasa hivi nilichokifanya ni kuweka wazi mipaka, boundaries, kwamba sina ushirikiano wa kibiashara na mtu yoyote. Si ushirikiani kibiashara na mtu yoyote, sina mahusiano na mtu yoyote. Kwa heshima tu, bila kusema sijui nini wala nini wala nini. Mi bado ni mdogo sana, ndo kwanza na miaka 26. Kuna vitu kwa afya yangu ya akili siwezi kuvihendo. Mlitaka nije hapa nimekufa kwamba msikie tu Jenifer Jovin afariki dunia. Naombeni niache. Nyie wote mnaotengeneza vi content, sijui mtu alisimama na wewe akiwa gerezani kwa video ya dakika moja. Rafiki zangu walikuwa hawaji gerezani. Mama yangu alikuwa haji gerezani kila siku. Wadogo zangu walikuwa hawaji. Na walikuwa wanakuja kila Jumamosi. Walikuwa hawashoot video dukani. Mnajua maana ya ni watu wachache sana wenye akili timamu watakaoweza kunielewa. Watu wazima watakaoweza kunielewa. Mimi ndo najua Mwenyezi Mungu kaniepusha na kitu gani. Ndoa yangu ya kwanza kwake ni ndoa yake ya pili. So please msinitrigger kutaka mimi niongee vitu, sijui nifanye nini, sijui nifanye nini. Hakuna aliyekuwa ananisaidia kupokea barua za wanasheria dukani kwangu. Hakuna. Kuna watu walikuwa bado wanadili na yule mtu kwa sababu wanajua ni mtu ambaye yuko karibu yangu. Please. Hili si jambo la siku moja, ni zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo niacheni. Mtu anasema inaonekana kabisa Niffer hana utulivu. Kuna siku niliwahi kuja mtandaoni kusema jamani, moja mbili tatu, naomba nisaidiwe hapa. Unakuja kusema Niffer hana utulivu. Mimi ndio ni role model wa wanawake wengi. Watakuja kuelewa wakati ukifika. Mwenyezi Mungu ata expose vitu tofauti kwa wakati sahihi. Allah atafanya kwa wakati sahihi. Kila mtu atavuna alichokipanda. Nitavuna nilichokipanda, na wengine wote waliowahi kuwa karibu yangu watavuna walioyapanda. Kila mtu atavuna alichokipanda. Labda binadamu sisi kwa sisi tuamue kubadilisha tabia zetu kwa siri, bila hata watu wengine kujua. Mungu atatufanyia kheri kwa sababu ni mwingi wa kusamehe. Tofauti na hapo, kila mtu atavuna alichokipanda. Sitaki eti mtu mnaamini sana mitandao, ndio maana mnakuwa manipulated. Niacheni.
Hii ni Bongo One TV. Usisahau kugusa neno subscribe lililo chini ya video hii na pia usisite kudondosha komenti yako. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha zaidi.